Ni Kiberenge hapa, nataka kusema tumeona PS Raymond Omollo. PS Raymond Omollo amesema kwamba chini ya uongozi wa Dr. William Samoei Ruto hakuna abduction inafanyika. Mpaka Wakenya wengi wako shocked na PS Raymond Omollo. Na yeye anatumwa tu aende aseme, na anasema, si ati anasema kwa kupenda, anaambiwa aende useme. And Raymond Omollo knows in his heart that Kenyans are being abducted, kwa sababu Wakenya wanakuwa abducted na polisi ambao wako kwa uniform, then they hand over their victims to some masked men who are having vehicles with the number plates concealed. Wakenya wanakuwa abducted Kenya hii. Abduction imedouble chini ya hii serikali kushinda vile ilikuwa kule nyuma. Na Ruto mwenyewe alitoa promise, akaambia Wakenya, mimi nikiingia kwa serikali, no Kenyan will be abducted under my presidency, there will be no extrajudicial killing under my presidency. But under his presidency, under presidency ya Dr. William Samoei Ruto, ndio abduction iko sana, ndio extrajudicial killing iko sana. Ruto ambaye aliingia kwa uongozi kama Mkristo na tukaamini yeye ni Mkristo, Wakenya wakafikiria kweli Ruto ni Mkristo, wakampatia upresident, ndio abduction inafanyika kwa serikali yake sana. And I want to tell Murkomen, I want to tell you something. Every child in this country is somebody's son or daughter. Every child in this country is somebody's hope, prayer and future. Every child in this country is somebody's daughter or son. Every child in this country is somebody's hope, future and prayer. Wakati mnateka nyara watoto wa watu wengine, na nyinyi pia mko na watoto, just imagine mtu akiteka nyara mtoto wako. Just imagine that mtu akiteka nyara mtoto wako. Raymond Omollo anasimama kudanganya ulimwengu na anajua kwamba kuna familia zinalia hapa Kenya, they can't trace their loved ones. Raymond Omollo anasimama mbele ya Wakenya bila aibu, shamelessly telling the world that there is no abduction going on under Dr. William Samoei Ruto, knowing too well that there are families in this country who can't trace their loved ones. I want to tell Raymond Omollo, Raymond Omollo, wewe sio wa kwanza. Wakati wa Moi kulikuwa na permanent secretary alikuwa anaitwa Hezekiah Oyugi, a permanent secretary in the office of the president in charge of provincial administration and internal security. Hezekiah Oyugi was a very powerful figure in Moi's government. Powerful more than some cabinet ministers. He was very powerful, Hezekiah Oyugi. Hezekiah Oyugi alitumika kufanya vitu mbaya. Baadaye Hezekiah Oyugi died a very miserable, mysterious death. Do not try to cover up the bad things that are happening under this government. Kama PS wa Interior, wewe kama PS wa Interior uko na mamlaka na authority ya kusimamisha vitu kama hizo ambazo zinafanyika, watoto wa watu wanatekwa nyara. Katiba ya Kenya, kwa sababu nyinyi hamwamini katiba ya Kenya, Ruto alipinga hii katiba, alikuwa na kampeni no, akapinga hii katiba na watu wake walipinga hii katiba. So Ruto has never believed in this constitution and he will never believe in it. And I want to tell Dr. William Samoei Ruto, our constitution is not mere opinions or suggestions on paper. Our constitution is supreme. It is supreme. It is not mere opinions and suggestions. Our constitution is supreme. Katiba ya Kenya, Article 26 of our constitution inaongea kuhusu right to life. Right to life. And nobody can take that right away. Right to life.
Katiba ya Kenya Article 33 inaongea kuhusu freedom of expression, uhuru wa kujieleza. Katiba ya Kenya Article 37 inaongea kuhusu Wakenya wako na haki ya kudemonstrate, picket and submit petitions to authorities. That is Article 37. Katiba ya Kenya Article 49 inaongea kuhusu the rights of an arrested person. Katiba ya Kenya Article 49, 49. Let me now educate you, Dr. William Samoei Ruto, educate you about the Kenyan Constitution. Ukisoma Article 49, it talks about the rights of an arrested person, haki za mtu ambaye ameshikwa, na inasema hivi, mtu akishashikwa inafaa aambiwe makosa ambayo imefanya ameshikwa, apelekwe kwa police station, akuwe booked kwa OB, afikishwe kwa koti within 24 hours. That is the Kenya Constitution article number 49. Article number 49. When a person is arrested, he must be processed through the legal system as provided in the Kenyan Constitution 2010. There is nowhere in our constitution ambayo inasema mtu inafaa kuwa abducted, aende afichwe mahali, akuwe tortured, aende atupwe kwa barabara akiwa mahututi. Those ones are crimes against humanity. Those ones are crimes. Na wale wanafanya hizi vitu, those ones are criminals. Wale ambao wana abduct watu, wanaenda kuwaficha mahali, wanawatorture, those people are criminals. They are going against the Kenyan constitution. The Kenyan constitution is very clear. When a person has committed an offense, the constitution provides the guidelines how that person must be processed through the legal system. Katiba yetu iko very clear. Na hii mambo ambayo inafanyika chini ya hii serikali, hii mambo ya kuteka watu nyara, kuwaweka in illegal detention, then torturing them, those ones are crimes against humanity. And let me tell you, you can do those things today. Mnaweza kuzifanya leo, mnaweza kufanya hizo vitu leo, but let me tell you one thing, power is transient. And let me tell you one thing, the arc of the moral universe is long, but it bends toward justice. Hata ichukue miaka ngapi, there is somebody who will stand trial for these crimes that are being committed against Kenyans. Mnateka watoto wa watu nyara, badala kama mtu ako na makosa, peleka yeye police station, book yeye kwa OB, peleka yeye kotini, familia yake wajue kwamba mtu wetu alikosa, amevunja sheria, ameshikwa. Hiyo ndio kitu ambayo na Ruto kama Mkristo alijiita Mkristo akiingia hii State House hii State House ni nini hapo? Kuna hospitali hapo State House ama kuna nini ambayo inakula 18 billion? 18 billion. Lakini pesa ya kutengeneza overpass ambayo Ruto alikuwa analaunch hapa Ngong Road overpass tunakopa 3.8 billion. Hatuwezi kata kwa ile State House tujenge overpass 18 billion, na Uhuru alikuwa anatumia 6 billion akiwa president, alikuwa anatumia 6 billion State House. Na Ruto alikuwa tuambia Uhuru alikuwa mlevi na alikuwa mvutaji wa bangi. Kama Uhuru alikuwa anakunywa the expensive whiskey in the world na alikuwa anatumia only 6 billion. Sasa huyu Mkristo ambaye anakunywa Del Monte na chai anatumia 18 billion. Kwani Ruto unakunywa Del Monte paketi ngapi kwa siku? Zinakunywa 18 billion. Mimi nataka niwaambie hivi na namaliza kwa kusema hivi, siku itafika, this country is ours and we love it. Na hii nchi, kwa sababu mnajua persuasion it has failed. When dictators fail to fail, when dictators realize that people can no longer be persuaded, madikteta wakijua kwamba persuasion can no longer work, dictators resort to intimidation, torture, detention without trial and extrajudicial killing. Sasa Ruto saizi amegundua kwamba persuasion haitamsaidia tena, amegundua persuasion haitamsaidia tena, so they have resorted to abduction, unlawful detention and torture. Angalia zile vitu ambazo zinafanyika Ol Kalou sahi. People in Ol Kalou, there is terror in Ol Kalou because Ruto has known Kwamba Ol Kalou imeenda. So they have unleashed terror on innocent citizens in Ol Kalou. Mimi nataka nimalize kwa kusema hivi, mambo ya Ruto kwenda nyumbani imekamilika. Ruto baada ya kukua ofisi for 13 months and 9 days.
7 years.
13 months and 9 days. Ruto baada ya kukua ofisi for 405 days. Ruto baada ya kukua ofisi for 9,700 hours. Ruto baada ya kukua ofisi for 30 million minutes. Ruto baada ya kukua ofisi for 60 million seconds. Contract ya Ruto inaisha tarehe 10 August 2027 saa 5 na dakika 59 usiku. Asante na Mungu awabariki. Katiba ya Kenya, wewe ni rais wa Kenya, ambia watu wako kwa serikali wazingatie katiba ya Kenya. Ambia polisi washike mtu wampeleke police station, wapeleke kotini. That is the law. Anything else is a crime. Na hao watu ambao mnatumika kufanya vitu kama hizo, wale ambao mnatumika kufanya vitu mbaya kama hizo, you must know that mnaweza tumika leo kuteka watu nyara na kuwatorture. Mnaweza tumika leo, lakini mjue kwamba na sisi tumekuwa hii Kenya tunajua Mungiki ilitumiwa na serikali ziliokuweko huko nyuma. Mungiki walitumika wakauawa wote na hiyo serikali. Wale ambao waliua Robert Ouko waliuawa wote na hiyo system ambayo iliwatumia. Wale ambao waliua Jacob Juma waliuawa wote na hiyo system ambayo iliwatuma. Wale ambao mnatumika kama killer squad katika hii nchi, uwe ni polisi uwe nani, you are being used as a killer squad. Siku itafika because you are a living witness, the system does not love a living witness. The system that is using you will eliminate you. It will eliminate you. System ambayo inakutumia, it will eliminate you. Do not commit crimes against your fellow citizens. Wale ambao mnatumika kama goons, the system that is using you will eliminate you one by one, kwa sababu wakati unaambiwa, wakati mkubwa anasema tafuta magoons, iko kitu moja mkubwa anaulizanga, nao magoons unipe namba zao za simu na majina zao. Hiyo list mnafikiri inaenda kufanya nini? Inaenda kuwekwa so that ile siku sasa mtakuwa mmemaliza kazi yenu na inafaa mkuwe eliminated, mnakujuanga mmoja mmoja, mnasikianga tu fulani alipotea, fulani alipotea, fulani alipotea. I'm just educating you wale ambao mnatumika kama goons. We have been in this country, we have seen miili zilipatikana huko Ngong Forest, miili za Mungiki wengi wengi, zingine zimekuliwa na hyena. So mi nataka kuambia Dr. William Samoei Ruto, your priorities are wrong. Kama tuna allocate State House 18 billion